Tumemaliza mwaka 2019 na tumeingia mwaka 2020. So happy new year once again. Na kama unavyofahamu kwamba kila mwaka unapoanza watu wanakuwa na matarajio ama mipango tofauti tofauti. Naamini hata wewe vile vile unaweza kuwa na mipango yako ambayo umejipangia kuitimiza kwenye mwaka huu 2020 ama 2020, au sio? Sasa hili limekuwa tofauti kwa Mbosso ambaye watu wengi wanapotaka pengine kufanikiwa, wapate nyumba, magari, maisha mazuri, wengine wapate kazi, kwake yeye imekuwa tofauti. Mwaka huu 2020 hataki kabisa kupata mtoto. Unafahamu Mbosso ana watoto watatu mpaka sasa hivi, acha yule wanne ambaye bado yupo kwenye mgogoro ambaye alizaa na marehemu Martha. Unaona eh? Sasa ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha yake, alafu akaandika, kipenzi, mwaka 2020 karibu sana, nimekupokea vizuri na kwa mapenzi tele, ila sasa chunga sana baba, maana kijana wako nina watoto watatu sasa na mmoja nimenyimwa, na ujio wako umekuja na mbwembwe nyingi na vishawishi vyenye ushawishi ndani yake. Chonde chonde, mwaka 2020 sitaki kuzalisha tena kwa sasa, nimeamua kupumzika na imani ombi langu utalisikiliza na utalifanyia kazi. Nilinde na umatemate. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa hii ni posti ambayo imefanya wengi waweze kucheka kwa hiki ambacho amekiandika Mbosso, lakini ukiangalia ameongea ukweli kwa sababu mpaka sasa hivi amepata watoto wanne, pamoja na huyu ambaye yupo kwenye mgogoro namjumlisha hapa, lakini ambao anakaa nao ni watoto watatu na kwa mama tofauti tofauti. Unaweza ukaelewa kwamba spidi yake imekuwa ni spidi ya light, na kwa umri wake unaweza ukaona kwamba kama asipoangalia basi atajikuta na watoto wengi sana ambao amezaa na wanawake tofauti tofauti. So ameamua kuandika hivi kwa sababu amekuwa akiandamwa na mambo kama hayo. Watoto wa kike wamekuwa wakimng'ang'ania sana, na utakumbuka mwaka jana alikuwa na posti baadhi ya DMs ambazo anatumiwa na mashabiki zake, especially hao watoto wa kike wanaotaka kwamba awape ujauzito. Yaani kuna mtoto mwingine wa kike yuko tayari tu kuwa na mtoto wa Mbosso, yani azalishwe na Mbosso, kwake anaona fahari. So amekuwa akikutana na mashabiki wa namna hiyo, na ndio maana anasema kwamba mwaka huu 2020 umeanza na vishawishi. So inawezekana ile spidi ya wale wadada ambao wanamsumbua imezidi kuongezeka. That's why anasema kwamba vishawishi vimwepuke kwa mwaka huu 2020. Na hii tafsiri yake ni kwamba pengine amechoka kuzaa nje ya mahusiano, nje ya ndoa na vitu vingine, kwa sababu hajawahi kuoa, na wanawake ama wadada wengi ambao wamezaa nao huwa hawaweki wazi mapema, kwa maana ya kwamba anaficha sana mahusiano yake. Mwisho wa siku tunakuja tu kuona matokeo, watoto wamepatikana, na ndo hapo tunaanza kuwajua mama zao, au vipi? Na kwa tafsiri hii inaonekana kwamba mahusiano yake mengi ambayo ameyapitia yanakuwa sio rasmi, kwa maana ya kwamba wanakutana tu huko, labda wanatamaniana na mwisho wa siku wanaishia kupata watoto. Lakini kama angekuwa ni mahusiano ambayo yako serious, basi angekuwa anawaweka wazi wapenzi wake. Lakini kwa sasa tunafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano na mahusiano yake inaonekana kidogo yapo serious, au vipi? Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.